Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tamko la Hayatul Ulama ni tamko zito sana, tamko lililokwenda shule, ni tamko ambalo limekaliwa hasa na maulama wetu, wasomi wetu wa Kiislamu chini ya Hayatul Ulama. Mimi kama shekhe na mlinganiaji na mkurugenzi mtendaji wa taasisi Al-Hikma Foundation, tamko hili tunaliunga mkono na tunawaasa Waislamu na Watanzania waweze kusikia. Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mwisho kabisa, kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, Shetani tayari amekwisha kata tamaa ya kwamba hawezi tena kuabudiwa katika kisiwa cha Waarabu. Lakini shetani baba lao Ibilisi amekuja na mbinu baada ya kushindwa suala zima la kuwafanya watu wamwabudie yeye, akaona afungue mlango mpya, na huo mlango kautaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, walakin fi tahrishi bainahum. Lakini shetani staili mpya aliyokuja nayo, mlango mpya alioufungua ni kuchochea baina yao. Uchochezi ni mmoja ya silaha ya shetani, na sisi kama mashekhe na Watanzania tunahitaji amani, haki na usawa na uchaguzi ambao uko huru kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.